Tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega ũtũhete. Ũraire ũtũgitĩire maroho maitũ na watwarahũra Ngai, na wacoka watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio nawe, na nĩgetha tũke tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte ona marĩa tũtonete no twetereire. Nĩ twagĩkwambarĩria twauga nĩ wega na nĩ thengiũ, tũkĩanjĩrĩria Bible study, tũkĩarĩrio nĩ mwarimũ Jehova, twahoya matũ ma ngoro maigue mahingũke ona ma kĩmwĩrĩ mahingũke, na nĩgetha Ngai tũigue ciugo iria egũtũhe, iria egũtũtara Baba Mwathani Ngai, onake mwarimũ mũhe ũgĩ ũrĩa umanĩtie na kũrĩ we Baba Mũthamaki mwega, nĩgetha onage ciugo cia gũka gũtũrehere rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakĩiga maũndũ mothe moko-inĩ maku, twaiga mũthenya ũyũ moko-inĩ maku, gĩthomo gĩothe twakĩiga moko-inĩ maku, maũndũ mothe megwĩkĩka twamaiga moko-inĩ maku, twauga nĩ wega na nĩ thengiũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, mnisalimie namna hii. Nataka tukue tuko pamoja. Bwana asifiwe. Basi asanteni sana. Unajua nikisimama hapa na hakuna mtu yuko, nitakaa tu nimenyamaza mpaka ningoja angalau hata mtu mmoja tu aingie. Na wakati tunaingia katika nyumba ya Bwana, kuna kitu tutasikia ambacho ni kigeni. Kiko tu kwa Biblia, lakini labda haujakisikia na njia ile utaisikia. Kwa hivyo wakati tunakuja katika nyumba ya Bwana, tunakuja na kutarajia, expecting, ili hata kama hautachukua maandiko yote au hautachukua kila kitu ambacho kilisemwa katika nyumba ya Bwana, lakini kuna kitu moja ambayo ulipata itakusaidia katika maisha na inaweza kukupindulia jinsi unachukulia mambo kama ya wokovu na pia maisha yako, kwa maana Biblia inakuwa ni manual ya Mungu, na unajua imeandikwa kwa hekima kubwa, kwa maana imeandikwa na maneno ya Mungu mwenyewe. Nilikuwa nimewaambia tutafanya study katika kitabu cha Peter, lakini nikaonelea tusianze na hiyo kwanza. Kwanza tuangalie kitabu ya Timothy, First Timothy na Second Timothy. Kwa hivyo wale ambao walikuwa hapa wakati nilikuwa naanzia, niwaambia kwanza tutaongea juu ya kuwa active na tusikuwe lazy, ili kweli wakati tunaingia katika somo tukuwe watu ambao wanajitahidi, watu ambao wako tayari na kujifundisha kitu. Unajua saa zingine ni kama katika maisha yetu sisi binadamu tunatembelewa na kakitu inatuambia tu kulala, kustarehe, kupumzika. Lakini wakati umetayarishwa vizuri inakuwa inakukumbusha. Na nikawaambia umuhimu wa kuwa tunaandika au tunanakili, ili tunaweza hata mwenyewe unaweza kurudia, unaweza kujihoji, au unaweza kupatiwa hata wewe uongozi. Sio mimi tu nitakaa hapa maisha yote, hapana. Mambo yanaenda yakibadilika, na hata kama ni kanisa, wale ambao wanahubiri, wale ambao wanaongoza, siku moja hawatakuwa hapa, wengine watatransfer, wengine wataenda wataretire, na wale ambao wamejifundisha ndio watakuwa wakiwa hapa na wanaendelea. So ndio maana tulijifundisha mambo matatu katika ile tulikuwa nayo ambayo tulikuwa tunasema katika nyumba ya Bwana hakuna passenger, na pia tukasema hakuna nini, tukasema hakuna usiogope. Inasemwa jibu yote katika kanisa inakuwa right. Hakuna passenger, hakuna spectator na hakuna fence sitter, si ndio?
Hayo ni mambo ya maana. Hakuna passenger, hakuna spectator na hakuna fence-sitter, mtu wa kukaa pale kwa ua anaangalia yale mambo yanaendelea na yeye sio muhusika. Hapana, hakuna hiyo. So kila mmoja katika kanisa la Kristo ni muhusika. Na ninajua kama vile niliwaambia juu ya taji, lakini nilijaribu kuambia with my mind vile nafikiria juu ya taji ile tutapata vile itakuwa. Taji haitakuwa ya kudunisha yule mwingine, lakini taji itakuwa yako ya kukufurahisha. Ikiwa taji yako inameremeta na kung'aa, utakuwa ukifurahi milele. Lakini yule kona kataji kadogo, wengine hawatapata taji. Kama mzee mwingine alipumzika hivi majuzi, hakuwa anaenda kanisa, hakuwa anataka mambo ya Mungu sana sana, alikuwa anapenda mambo ya kesi, makesi kotini. Na wakati alikufa, kuna mtu alitoa ushuhuda akasema hizo siku ambazo zilikuwa za mwisho wakati yako karibu kuaga, alikaa na yeye akamzungumzia, akamzungumzia, alafu akakubali Kristo na akaokoka. So kulikuwa na ushuhuda kwamba aliokoka. Sasa aliokoka the last minute. Na Biblia mshahara inatuambia inakaa namna gani? Biblia inatuambia mshahara inakuwa yule alikuja asubuhi na yule alikuja saa 11, mshahara inakuwa equal, si ndio? Kwa hivyo huyo aliokoka masaa hayo ya lala salama wakati anaenda kuaga, na akatolewa ushuhuda kweli aliokoka. Na sisi hatuwezi pigana na hiyo, kwa maana as long as you confess na unaamini kwamba Kristo ni Bwana katika roho yako, automatically you become a child of God or a son of God. Na sisi binadamu hatuwezi kusema huyu aliokoka last minute, huyu hawezi kuwa hivyo, aliingia. Na yule mwizi walisulubiwa na Yesu, na Kristo akamwambia, na leo katika in the Garden of Eden, in paradise tutakuwa na wewe. Tunaweza kudoubt hiyo maneno ya Yesu? Tunaweza kuikubali kwa maana ni Mungu mwenyewe alisema hivyo. Tutakuwa pamoja nawe in paradise. The last minute, wakati tu ameangikwa msalabani, hata hawezi kuhubiria mtu yoyote, hata hawezi toa ushuhuda, lakini ameokoka na Mungu amemkubali. The same thing. So taji ya yule aliokoka ataingia tu na wokovu, yule aliokoka dakika ya mwisho. Na nilisema hii ni yangu. Hata ingawa Biblia inasema mshahara ni equal, lakini the crown, kuna hawatapata crown, lakini zingine kama za Paul zitakuwa nafikiria mrefu hivi, sijui itakuwa namna gani, lakini tunaongea sasa mambo ya kiroho. Mungu anaweza kuitengeneza ikuwe mrefu kama nini, Hilton Hotel, na inameremeta hivyo. So itakuwa ikifurahisha yule ameivaa, lakini haitakuwa ikidunisha hao wengine ambao hawana. Wewe utakuwa ukifurahia wokovu, mwingine atakuwa akifurahia wokovu na taji kubwa hivyo. So ulimie taji yako ili ukiwa kule pamoja na Mungu ukuwe ukifurahia. Na hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri wakati tumefanya kazi ya Mungu, there are no regrets. Tunasikia vizuri hata wakati tuko wagonjwa, unaona ni kama wakati wako wa mwisho umefika, You are still okay, unajisikia uko sawa kwa maana you have no regrets. Lakini kama umekuwa na huko unazura na huko, wakati unaona mambo ni mbaya, ndio unasema niombeeni niokoke. Utakuwa na regrets kwamba nimeokoka the last minute, sikufanyia Mungu kazi. Ulijipenda. Lakini hapa kanisani kila mtu najua hajipendi zaidi, anapenda Kristo zaidi, kwa maana aliokoka mapema na anafanyia Mungu kazi. Whatever little work you do ambayo unafanyia Mungu, that is good. Mtu anaendelea tu akiimprove portfolio yake ili siku moja na wewe yako nyota iweze kung'ara kama ya Pauli. Kwa hivyo nilisema tutaangalia kitabu cha Timotheo, First Timothy, alafu tukimaliza First Timothy tutaenda Second Timothy. Timothy iko na vitabu viwili ambavyo viliandikwa na Pauli. Na unajua kuna vitabu zingine ambazo zinasemekana ziliandikwa na scholars. Scholars ni akina nani? Scholars ni wale watu wanajaribu kuchambua kitu aina fulani, wanajaribu kuchambua ukweli. Kama sasa anachukua kitabu cha Timotheo, anajaribu kukianalyze na undani. Sisi hapa tunaiangalia kwa ujuujuu, lakini yeye anaenda mpaka anajua Timotheo alikuwa amezaliwa wapi. Pauli wakati alimwandikia hizo barua alikuwa wapi wakati huo? Hao ndio scholars, na wanachambua haya maneno kabisa mpaka angalau wanatuletea mambo ambayo yako na msingi kiasi, ambayo tunaweza kuelewa mienendo ya mtu fulani ilikuwa namna gani. Kama sasa Pauli wakati alikuwa anaandika barua ya kwanza ya Timotheo, aliandika akiwa Macedonia. Na Macedonia wanaifuatilia na wanajua ni modern day Greece. Si tunajua Greece mahali iko Greece inakuwa Europe. Na hapo ndio alikuwa anaandikia hicho kitabu cha First Timothy. Second Timothy alikuwa anaandikia Rome. Second Timothy alikuwa anaandika akiwa Rome, akiwa in prison. Na Pauli aliwekwa prison Rome mara mbili. Akafungwa mara ya kwanza na akafungwa ya pili, ambapo ya pili ndio walimuua. So akiwa amefungwa mara ya pili ndio aliandika hicho kitabu cha Second Timothy. Kwa hivyo hapo sana tunaweza kuelewa hizi barua mbili ya First Timothy na Second Timothy mahali ilitoka. Ilitoka kwa Pauli akiwa Macedonia, huko ni Greece, na pili akiwa Rome. Rome tunakujua ni capital city ya Italy. Wakati Timotheo aliandikiwa hizi barua mbili, alikuwa kwa kanisa. Alikuwa kwa kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Ephesus Church or the church in Ephesus. Kwa hivyo wakati huo ni wakati yule alikuwa anaongoza wakati huo hakuwa anataka kusikia makanisa. Wakati huo hakukuwa makanisa ambayo inasikikana, kwa sababu kiongozi wa wakati huo alikuwa anaua Wakristo. Sio kama sisi sasa, ati ukitaka kuingia hapa unaingia anytime, unaingia wakati unaingia mapema leo, wiki ile ingine una decide utaingia umechelewa kiasi, uko free. Wakati ule Kulikuwa kubaya. Wakristo walikuwa wanawindwa, walikuwa wanachukiwa na the Roman Empire, kwa sababu kulikuwa na yale mambo ya kuoshi, yani yale mambo ya kufuatilia mambo ya Musa, sheria za Musa. Sasa wakati Kristo alikuja, alikuja kubadilisha mpangilio wa kuabudu na njia za utendaji. Ati wakati unatenda ndio unakuwa mtakatifu. Kristo alikuja akapindua ndio kukubalika kwetu kukuwe ni mambo ya kuamini na roho yetu. Tuko pamoja? Kuamini na roho yetu ndio Mungu anataka. Kwa maana Biblia inatuambia Mungu ni roho, na wale wanataka kumwabudu wamwabudu kwa roho. Lakini haikuwa hivyo wakati wa Musa, ilikuwa tofauti. Ni lazima ungetafuta mbuzi au kondoo, uende nayo ichinjwe, imwagwe damu, damu ipelekwe na kule ndani, uombewe dhambi zako. Lakini sasa hiyo haikuwa permanent, ati wewe dhambi imekuondokea. Kwa hivyo ukitoka hapo ukienda huko unaanza kuaccumulate dhambi zingine, una accumulate dhambi, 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 alafu baada ya kama mwaka tena unakuja na kondoo yako tena inachinjwa, inamwagwa damu, unaombewa na unaambiwa dhambi zako zimeondolewa. So ilikuwa physical, ilikuwa kitu physical kuondolewa dhambi. Lakini Kristo wakati alikuja, alikuja akaleta mambo ya kiroho. Ati ili tukue watakatifu na watu ambao wanakubalika na Mungu ni kuamini tu na roho yetu. Ati ukiamini tu na roho yako na ukiri na mdomo wako Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, ati hiyo tu umeokoka. A big sacrifice ambayo ilitolewa na kuiamini na uweze kuingia ndani yake ni kuamini tu na roho yako na kukiri na mdomo wako, na unapata kibali cha kuwa mtakatifu forever. Sio ni kitu kikubwa? Unakuwa mtakatifu forever. Ati ukiokoka leo na ufungiwe mahali, wakati utafunguliwa, kama hautakuwa umedenounce na mdomo wako, utatoka tu ukiwa mtakatifu. Lakini wakati wa Musa dhambi zilikuwa zinaendelea zikijipile up, zikijipile up. Halafu inahitaji damu imwagwe ndio usafishwe. Na hiyo sio jambo mzuri, hiyo ni mzigo mkubwa. Na wakati Yesu alikuja, tunakumbuka ile the wedding in Cana, mahali Yesu alitengeneza divai, ilikuwa imeisha, alafu akasema mitungi ijazwe maji, na akasema ichotwe ipelekewe master of ceremony. Na wakati alipelekewa akaikunywa, akasema hii ni tofauti sana, watu wanapeana ile mzuri kwanza. Baadaye wakati watu wamelewa na wamezoea kukunywa, sasa ndio anatoa ile mbaya anawapatia. Kitu gani Yesu alikuwa anataka kuillustrate? Alikuwa anataka kuonyesha kwamba ile kuamini katika sheria za Musa ilikuwa divai hiyo ya zamani. Lakini sasa wakati amekuja na akatengeneza kitu ambacho ni kitamu, mpaka master of ceremony akauliza imetoka wapi hii, ilikuwa imefichwa wapi, hii ni tamu sana. Sasa hii ndio wokovu ile tuko nayo. Ati kwamba kama huenjoy wokovu wako, basi ni lazima uambie Mungu akusaidie. Kwa maana yetu it is the perfect wine. Ni divai ile mzuri Kabisa. Hakuna kitu kingine kitakuja baada ya hii tuko nayo, hakuna kitu kingine kitakuja na hakuna divai ingine tutakunywa. Sasa tunakunywa the right wine. Na hiyo ingine Yesu alisema namna gani mahali tutaikunywia? Ati sitakunywa nanyi hii kikombe ya divai mpaka ile wakati nitakuwa kwa Baba, tutakunywa na nyinyi. So tunatarajia hiyo divai ya kukunywa pamoja na Yesu. Mi naifikiriaga na njia yangu. Unajua, wakati unasoma Biblia, we jaribu kujifanyia translation, kwa maana Roho wa Mungu yuko ndani yako. Unajua kuna wakati kama wakati tuliokoka tulikuwa tunaulizwa umejazwa na Roho. Hiyo swali ni swali ya aina gani kwa mtu ameokoka? Kwa maana ukiokoka, the Spirit of God comes in you to live in you and becomes your helper. Si ndio Biblia inatuambia? Kwa hivyo usimuulize mtu kama amejazwa na Roho. Sasa kile Biblia inatuambia, we desire the gifts of the Holy Spirit. To desire, si ndio? Utamani vipaji vya Roho Mtakatifu. Hatujaambiwa ati hata tutaombewa ndio tupate hizo vipaji. Hapana. Ndio maana wakati mwingine, wakati tuko na crusade, wakati tuko na kesha au kitu kingine au msisimuko mkali, Roho anashuka anajaza wengine, wengine wanaanza kuongea na ndimi, wengine wanapata nguvu za interpretation, wengine wanaweza kuprophesy kwa mikutano hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuweka Roho wake wakati tumeokoka. Na Kristo akasema, if I don't go, your helper will not come. But if I go, your helper will come. Who is our helper? Our helper ni the Holy Spirit. Si ni kweli? So kila mmoja wetu anakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu. Na wakati Roho Mtakatifu wa Mungu anatuongoza, sisi hatuna uoga tena. Sisi ni watu wajasiri. Wakati wote usisahau ati we have the Holy Spirit within our hearts, na he is our teacher, our guide, our light, our comforter. Hiyo yote ile unaweza kusema kitu yote mzuri kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tumesema Timothy alikuwa anahudumu katika kanisa ambayo ilikuwa inaitwa the Church at Ephesus. Na the Church at Ephesus ilikuwa siku hizi ni modern day Turkey. Turkey si tunaijua? Nani anajua president wa Turkey vile anaitwa? Kuna mtu anajua? Tujaribu kusoma historia ya those other countries. Sio nani anajua president wa Tanzania vile anaitwa? Kuna nani? Oh, Samia. Samia nani? Yeah, hiyo ni kwa sababu ni neighbor. Ni kama tu vile tunakaa kwetu na tunajua neighbor anaitwa nani, lakini si tutokatoke nje. Haya, hata mimi sikumbuki, lakini najua vile anaitwa, lakini nataka tu kuwaambia, unajua kama unajua president yuko wapi, hata Turkey utajua iko mahali gani. Kwa hivyo Turkey wanairigadi pia iko Europe, na kanisa ya Ephesus ilikuwa pale. Si unaona ni mbali sana na mahali Israel iko. Kwa hivyo haya makanisa inaonekana yalikuwa mbali mbali, hayakuwa karibu, yalikuwa area hiyo yote yameanza kupanuka kupanuka kwa sababu Rome ilikuwa inaua Wakristo. So makanisa ilianza kupanuka ikiwa inaenda na nje. Na challenge ambayo ilikuwa na Timothy, Ni kwamba wakati huo kulikuwa na a lot of false doctrine. Wakati nilikuwa nasoma hii mambo ya hii sasa imeandikwa na the theologians, eh? Wale ambao wanachambua vile nimewaambia, wale wanachambua, wanachukua vitabu za kale, hizo scrolls wanaangalia, unaona isipokuwa zile Mungu alitaka zikuwe katika Biblia, kuna zingine scrolls ziko nyingi sana ambazo hazijawekwa katika Biblia, lakini hawa theologians wanazichukua, wanasoma, zimeandikwa na njia mbalimbali kama tu vile Biblia imeandikwa, na wanaweza ku get the fact of the matter. Na ndio wanatuambia kulikuwa na a lot of false doctrine. False doctrine ni ukweli ambao unakaa kama ni ukweli, lakini ukiangaliwa kwa makini hautakuwa ukweli. Na nikaona haya, kumbe hiyo kanisa ya wakati wa Yesu ilikuwa tuna shida kama ile tuko nayo. Hakuna kitu tofauti ambayo ilikuwa wakati ule ambayo iko tofauti na sasa. False doctrine. Unajua kuna madhehebu nyingi sana hata siku hizi. Kuna zingine ambazo hazina sound doctrine. Kuna wengine kama kanisa ya Catholic, kuna vile wanaamini mambo ya kubatiza watu. Unaweza batizwa na bakuli, umwagiliwe maji hivi na upaguzwe, we umebatizwa. Nani wengine wanabatizana na njia tofauti? Wanabatiza na nini? Bendera. Na hiyo haiko kwa Bible. Au ni mimi sijaona? Unajua kuna watu wanasoma Biblia sana. Nani ameshaona imeandikwa ati utabatizwa na bendera? Iko? Hapana. Mi sijaona ati utapita chini ya bendera. Na ukifuatilia nini function zao za wakati wako na functions za kama harusi, mazishi, inakuwa so beautiful, inaweza kuvutia. Hata zile nyimbo wanaimba na drama zingine wanagonga hivi, ina sound vizuri sana. So kama hauko mwadilifu kiwokovu, watakuvutia na hizo vitu sweet sweet. Si tunapenda vitu tamu? Si sade kuna watu walikula vitu tamu au walisahau na hawakuniambia kama ilikuwa tamu. Ndio siku nyingine tukifanya nini hapa tufanye kitu kama hicho. Kwa hivyo kuna wanabatiza na bendera. So those are all false doctrines. So wakati ule wa Timotheo kulikuwa na false teachers, false doctrine ambayo inafundisha watu mambo isiyo kamili. So challenges ambazo zilikuwa na Timothy ni kwamba kulikuwa na false doctrine na kulikuwa na challenge ya watu machua katika uongozi. Si hata sisi tuko na hiyo shida? Watu machua katika uongozi wa kanisa, si wa uongozi wa industry na huko au kitu kingine. Unajua mahali mtu analipwa mshahara anajitolea zaidi, lakini mahali ulipo mshahara unaendaga tu umeregea, unaenda tu polepole. Lakini yule mtu anajua Mungu wetu ni nani, huyo anakuwa mstari wa mbele. Na ninafurahia kwa sababu hii kanisa yetu iko na watu weko kwa mstari wa mbele. Kama ile maombi ambayo tulikuwa tunashikana hapa, unaona ni hao ni watu weko katika mstari wa mbele. Na kama wewe uhudhurii hii maombi, ni maombi mazuri sana. Ni maombi mazuri na uamue utakuwa ukihudhuria. Mature leadership. Na pia hizo barua ziliandikiwa Timotheo zilikuwa zinamtahadharisha Akuwe mwangalifu ye mwenyewe asitekwe nyara kwa masomo ambayo hayastahili. To be on his guard. Ilikuwa inamwambia akuwe on his guard. Unajua Timothy alikuwa kijana mdogo. To be on his guard. Na alikuwa pia anaambiwa avoid false teachers, walimu wa uongo. Na unajua mwalimu wa uongo anafanya namna gani? Anasoma vizuri, anasoma kabisa, alafu anaongeza ujuaji wake. Sasa akikupatia jambo utasikia, hey, hapa pasta wetu hafikishaji. Kwa hivyo huyu ndio anaongea ukweli. Na ndio maana nimewaambia tumepewa, kila mmoja tumepewa Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, who is your counselor. Counselor ni mtu wa kukucounsel. Wakati unaenda kando kidogo, Roho Mtakatifu anakurudisha. Ukienda pande hii tena, Roho Mtakatifu anakurudisha, kwa sababu he is your counselor. Kwa hivyo hawa false teachers wakati wanakuja wamefanya utafiti. Sasa wewe utafanya utafiti ni saa ngapi? Na unaamka asubuhi unaenda biashara, na ukikosa kwenda biashara kwako hakutapikwa. Kwa hivyo you are somebody who is busy. Lakini basically umeamini Kristo ni Bwana na umekaa na wokovu wako. Kwa hivyo yule ambaye ameingia ndani kabisa katika neno na anaongeza ujanja wake, anaweza kuja kukutilia maneno na usikie ni kama inakubeba. Kwa hivyo hata ukisikia jambo gani, usikue mtu wa kukata kauli ya haraka, enda uombe na uangalie hata scriptures, uone kama kweli vile naambiwa ni jambo la ukweli. Na pia barua hiyo ilikuwa inamwambia awache kukua mtu greedy, asikuwe na greedy motives. Hiyo ni kama kusema hivi, Si kanisa kuna kuanga na sadaka ambayo inatolewa. Sasa akuwe akijua affairs za kanisa ataziongoza namna gani, asikuwe greedy. Na pia kuna vile unaweza kuhubiri ukiwa mhubiri wa kanisa, uko na njia za kuweza kusolicit pesa kutoka kwa washirika. Na Nairobi kuna wengine tunasikiaga ati unaweka maji miguu kwa beseni, alafu inaombewa, hiyo maji inaanza kuturn red, ati ni uchafu na magonjwa zote zinatoka sasa kwa mwili wako. Na kumbe ni ujanja ambayo huyu mtu amefanya. Kuna chemical fulani ameweka, wakati unaingiza miguu ina react, alafu maji inaanza kuturn red. Haya mambo yote yako kwa hii ulimwengu. Na kwa hivyo hii mambo yanakuwa yakiletwa na kuwa greedy. Unajaribu kwenda extra mile ndio mfuko wako uweze kunona. Na watu wengi huwa wana complain ati pastor anatuitisha pesa, kwake tu ndio kunaendelea kukaa vizuri, lakini sisi kwetu kunakaa tu hivi hivi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye hana shughuli na washirika, ana shughuli na kile washirika watalete. Wakilete hata wawaombea, hata kuwa na shughuli na wao, hata akisikia mtu fulani ni mgonjwa hutamuona huko. Kwa nini? Kwa maana hana shughuli, yeye mnamletea ile kitu. So Timotheo alikuwa anaambiwa avoid kukua greedy, usikuwe na greedy motives. Motives ni nyingi sana ambazo zinaweza kuwa. Kwa hivyo akaambiwa Katika hizo barua. So najaribu ku outline hizo barua zinasema namna gani, ili wakati tutaingia katika nini kusoma sasa hiyo barua ya kwanza First Timothy, already tukue tunajua inalenga nini. Alikuwa anaambiwa ashughulikie mambo ya utakatifu. Kitu ya kwanza ni utakatifu, akuwe mtu mtakatifu. Unajua ukikuwa mtakatifu unafundisha watu kukua watakatifu. Namba mbili, akuwe mtu ambaye eko na uungu, godliness man. Mtu ambaye eko na uungu, mundu wina Ngai mwingi. Kuna watu wanatoa testimony wanasema ndina Ngai mwingi. Hiyo ni kusema nimejaziliwa, Mungu amejaa kwa roho yangu. Ya tatu, anaangaziwa akuwe mtu wa imani. Faith, imani. Faith ni wakati mambo yako hayaendi vizuri na wewe unasimama na Mungu. Na hii imesaidia watu wengi sana. Wakristo, Mkristo ni lazima ukuwe na imani. Imani yako ikiwa chini, utakuwa una expect wakati kitu fulani kimeenda vibaya, lazima pastor akuje hapo ndio asimame na mimi, ndio mambo yangu nisikie iko sawa. Lakini kama imani yako iko sawa na imani yako inakusimamisha vizuri, hautahitaji pastor akuje ndio akuweke moyo. Ni sawa unaweza kumwambia uko na unapitia shida hii na hii, lakini anaweza kukuambia tutaomba pamoja. Yes, ataomba pande, na hauhitaji ati lazima akuje hapo ndio muombe pamoja ndio mambo yako ibadilike. No, lazima mukue mtu wa imani. Hivyo ndivyo Timotheo, Paulo akiandika lengo lake lilikuwa hiyo, ukuwe mtu wa imani, faith. Then akamwambia ya nne, akuwe mtu ambaye ako na upendo, kwa maana ukiwa na upendo utapenda washirika wote. Unajua makanisa ya zamani ilikuwa na watu wengi sana, sio kama hivi leo ati unahesabu washirika wangapi wako kwa kanisa hii, unaona kuko na watu kama 100 na kitu. Zamani makanisa yalikuwa na watu wengi, nakuta labda kanisa iko na watu 1500. Siku hizi kanisa ile utaona ikiwa na watu 1500 ni kanisa ambalo liko na sarakasi. Watu hawapendi mambo ya ukweli, wacheni niwaambie. Unaona vile mnakuja hapa, mnasikia neno la Mungu na mnaenda nyumbani mkisikia roho yenu imeambiwa kitu. Hicho kitu kidogo ambacho mmeambiwa, hicho ndio kinatosha. Lakini usikue unaambiwa mambo zingine ambazo zinakuonyesha kama unaweza kutajirika na usiku mmoja. Kanisa ambayo iko na sarakasi inapatia watu tumaini ambayo haina msingi. Mimi siwezi kuforce maombi kwako nikuombee ati na kesho ununue gari. No. That depends with God. Mungu akiamua atakubariki nayo, kesho utakuwa nayo. Na akiamua utakaa mwaka moja au utanunua gari wakati uko na huko 50 na huko 60 na huko 70 na huko 80. Najua wengine watacheka kufikiria 80. Kwani si uombe Mungu hata ukiwa 80 ukuwe strong? Si Benedicta alituambia yeye anataka kuishi miaka 120 na akatuambia sasa ameishi nusu. Huyo ni mtu ako na imani nyingi. Na kwa wamama mimi naona 20. Sijui ni kwamba wanaume wanaambiwa machozi yao inamwagika na ndani. So akiwa na depression anakaa tu, haambii mtu, anakufa na shida zake, lakini mama anajiexpress. Akijiexpress hivyo, hiyo shida, na sana sana anapelekea mtu yake, hiyo shida inaondoka, anakuwa free. Kwa nini hatafikisha miaka 120? Atafikisha. So Paulo alikuwa anahimiza akuwe na imani, na hiyo ingine tumesema ine upendo, apende kila mtu. Namba 5, akuwe mtu ambaye ako na perseverance. Perseverance ni nini? Perseverance ni wakati ugumu unakuja, unakuwa na msimamo. Wakati mambo imeenda vibaya, unakuwa na msimamo, kwa sababu ukivunjika moyo ni kumaanisha hauna nguvu ya kuendelea. Wakati David alikuta kijiji yake imechomwa na watu wao wametekwa nyara, Biblia inatuambia alijiweka nguvu katika Mungu wake na akafuata wale ambao walikuwa wameteka nyara watu wake na akapata ushindi. Alijiweka nguvu ndani ya Mungu. Sisi tunajiweka wakati mambo inaharibika. Sijui kama ni yako tu inaharibika. Mimi niko na mambo nyingi sana ambayo haiendagi vile nataka. Na kama Mungu angesimama hapa aseme kutoka leo Mwangi, mambo yako ile unakusudiaga kufanya yote itakuwa ni tik tik tik. He, itakuwa kitu ya ajabu. Sijui kama unakuwa na mambo haiendi vizuri, alafu unaanza kujiuliza, na Mungu ananisikiaga? Wengine wanasemaga Ngai nĩariganĩirwo nĩ niĩ, lakini Mungu anaweza sahau. Mungu huwa asahau, ni wakati wake. Tunaambiwa ni wakati wake, haujafika. So perseverance ni kukaa umejigumisha mpaka mambo ikuje sawa. Kile umeamini ndani yake Mungu atakuja kukitimiza. Saa zingine tunaishiwa na nguvu, saa zingine tunakata tamaa. Mimi na imagine wakati Daniel alikuwa analetewa maombi ya majibu yake, na malaika alikuwa ameshikwa na Prince of Persia. Persia tunaambiwa siku hizi ni Iraq, si ndio? Au ni Iran, sijui. Iran, Iraq, moja ya hiyo. Prince of Persia alikuwa ameshikwa huko siku 21, na maombi iliwachiliwa the first day. Danieli alipiga magoti. Sasa wakati alikuwa amezuiliwa 21 days na Danieli alikuwa tu anaendelea kuomba. Hebu imagine kama angewacha the third day, angeambiwa, malaika angeambiwa, we rudi, mtu amewachana na hiyo mambo alikuwa anaitisha. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na perseverance juu ya mambo yote. Kama ni kitu unaombea, we amini, upasavie, amini na ugoje. Hivyo ndivyo Timotheo alikuwa anaambiwa. Sasa akiambiwa hayo maneno, na yeye ayafundishe katika kanisa, na anaambiwa ya gani? 1 2 3 4 5 6, ya sita, akuwe na gentleness that befits a man of God. Kwa hivyo mtu wa Mungu ni lazima awe mtu mpole, a gentleman au mtu ambaye ako na gentleness ni mtu ambaye sio ati lazima ukiambiwa kila kitu ni yes sir, yes sir, yes sir, but you are gentle. Kama ni kitu kibaya usimame na msimamo wako.
Hapana, hiki sio kibaya, wachana nayo. Unajua kuna watu wengine wanakosa kukemea washirika, viongozi wanakosa kukemea washirika ndio wasitoroke kanisa. Kama kitu ni baya, ni kibaya. Na kama uko na mbegu moja, si mbegu moja ikiwa kama waru moja ikianza kuoza, sinafanya zile ziko karibu nayo izioze. Si afadhali basi ungetoa hiyo baya ili hizi zingine uzihifadhi. Kuna viongozi wanakaa hivyo. Kama na hapa kanisani kwetu tumeshashuhudia watu wengine wanaenda kwa njia ambazo hazistahili na wanakemewa. Si tumeshashuhudia hiyo? Na wanakemewa. Kwa hivyo kama wewe njia zako zikiwa ni za kwenda hivi, ujue hapa utakemewa. Na wakati unakemewa unasaidiwa. Unaona siku hizi wazazi wanalaumiwa na serikali. Si kuna huyu waziri wa security anaitwa Murkomen. Nitamtaja tu kwa sababu ni yeye alisema ati shida hii yote ya mashule kuchomwa ni ya wazazi, sio ya walimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha mtoto ajue ABCD na 1 2 3 mpaka anajua kuhesabu pesa. Lakini tabia ni ya mzazi. Ukiona mtoto ambaye hana tabia, ujue huyo mtoto kwa nyumba haulizagwi kitu. Umeshaona watu wamekutembelea na wamekuja na watoto rika hii, alafu mtoto akija kwako anakuja anasimama juu ya miguu yako. Mwingine hata hataki kukalia kiti, anataka kusimama kwa kiti. Mama yuko hapa tu au baba yuko hapa tu. Lakini nafurahia wa baba wanakuwa strict, ni wakali, si ndio? Na wanachuna on the spot. Unajua ni kwa nini watoto waliacha kuchapwa kwa shule? Kwa sababu walimu walikuwa wanaenda kutukanwa mbele ya watoto. Ukichapa mtoto wangu tena utaniona. Sasa ikafika hapo hata ikaenda zaidi. Ikawa sasa wazazi wanaenda polisi, wanastaki yule mwalimu. Huyo mwalimu amechapa mtoto wangu, amemuumiza, niandikie statement nimpeleke kotini. Hiyo kitu sasa ikaonekana italeta shida. Kwa hivyo shida ni sisi wazazi. We are not firm. We are not firm. Kwa hivyo ni lazima tukue watu gentle. Hata hao watoto ambao tunawasomesha hapa kwa Sunday school, ni lazima after some time walimu wanapelekwa a short course, wanafundishwa jinsi ya kufundisha watoto, sio kuwafundisha tu mambo ya Yesu, no, hata tabia, hata kanisa ina take that, yani inachukulia pia hiyo katika curriculum yake. Ni lazima kutrain mtoto in the way he should go. Hata kanisa inastahili ikuwe ikifundisha. Na ndio maana tunawaambia watoto msimwage takataka kule nje, watoto msipige makelele kwa kanisa, na tu vitu twingine tudogo tudogo. Lakini tukifika manyumbani, ikiwa tu ni mom na dad na daddy, sasa tuko na shida kubwa. So Paulo alikuwa anamwambia your gentleness that befits a man of God. Mtu ambaye hawezi kudiscipline watu, huyo hana ukamilifu ya uungu. Haya, Neno Timotheo, Timothy inamaanisha honoring God or being honored by God. Timothy, jina Timothy. Kama we unajua jina ni kitu ya maana. Unaweza kuitwa jina fulani. Ni kama jina gani tunaweza kusema funny in a way. Yaani jina ambayo iko na a meaning. Nani anaweza kukumbuka jina aina fulani ambayo iko na sababu, yaani iko na meaning kutoka na kule nyuma? Mureu. So Mureu, wale ambao kwa sababu hiyo ni Kigreek ni mlevi, si ndio? Sasa ukipewa hiyo jina inaonekana ukiendelea na huko mbele na ukue mlevi, itasemekana umefuata tu jina yako. Na jina ni kitu ya maana na unastahili kuvunja covenant za hiyo jina. Na kama unafikiria jina yako iko na shida, we kuja kwa pastor na kwa wazee, tutavunja hiyo covenant. Na hiyo jina haitakusumbua tena. Na ni kweli majina, unajua kitu ambayo imekaliwa chini na ikawekwa mkataba, an agreement. Haukuangi, your actions are always limited. Hauwezi enda beyond. Kama sasa mfano mzuri ni wakati Yesu alienda kwa yule jamaa alikuwa kwa makaburi, yule alikuwa anajikatakata na mawe. Na wakati jamaa alimuona akamuuliza, we Yesu mwana wa Mungu, ni nini unakuja kufanya hapa? Akamwambia anyamaze. Sasa akaenda kukemea hizo pepo. Pepo zikamwambia namna gani? Tafadhali kama utatutoa utuambie tuingie katika zile nguruwe. Kasema basi tokeni. Zikaenda zikaingia katika nguruwe, nguruwe zikapata kichaa, zikakimbia, palikuwa mteremko na mto pale chini, zikaenda zikaingia kwa maji na zikaangamia kwa maji. Unafikiria shetani anakaa kwa kitu imekufa? Zilirudi area ile ya makaburi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkataba ulikuwa umewekwa na watu na huko mbeleni. So kuna mambo zingine ambazo huwa zinafanyika na ni vitu ambazo zilikubaliwa. Kama constitution inaandikwa na watu wengi na inakubalianiwa na inawekwa masahihi. Kuivunja hiyo, unaona kama inakuwa rahisi? Inasemekana kupindua tu kipengele moja, kama ile tunasema kama ya president anastahili kwenda 2 terms, tuseme atakuwa akienda 3 terms, ni lazima kuitishwe referendum. Kila Mkenya aparticipate, Kenya mzima tu participate, ndio ikubalike president akuwe akienda mihula mitatu. Hiyo ni mkataba. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kimewekwa mkataba. So kama wewe unaitwa Mureu, Mureithi ni jina mzuri, si ndio? Huyo ni wa kuchunga kondoo na kuchunga mali isiharibike na kuchunga hata bibi yake, si ndio? Asisumbuliwe na watu na kuchunga watoto. Nafikiria kuna majina mazuri. Ni jina gani ingine mbaya tunajua? So Timotheo means honoring God or being honored by God. Unajua watu wa siku hizi wanajibandika majina ingine ambazo hatujui wanazitoa wapi. Haniel. Sasa jina Haniel ni nini sasa? Sofena.
Ni jina gani ingine unajua ya siku hizi ambayo hatukuwa tunaijua zamani? Valentine. By the way, Valentine sasa ni kusema nini? Lakini tunajua ati imewekwa kwa upendo, si ndio? Labda ni nzuri, hatujui. Lakini kuna majina ya siku hizi hatari, hatujui, haina meaning hata kidogo. Na majina mazuri ya Biblia. In fact, watu wamewachana na majina ya Biblia. Kuna majina siku hizi inakaa trendy, lakini jiepushe na ujichunge. So Timothy tumeona inamaanisha nini? Honoring God or being honored by God. Sasa ukipata kama mtoto ka kijana, weka ite Timothy. Si nimejua meaning. Na katakuwa kama mtu kanaangaliwa na Mungu. Ati being honored by God. Wow. I wish ningepata kamoja. Mbona wamenicheka? Haya, Timothy says. Timothy alikuwa mtoto wa miaka, hakuwa mkubwa, alikuwa kutoka miaka 28 na 30, alikuwa range hiyo. Ndio maana Biblia inasema he was a young man. Timothy alikuwa around 28, wasomi wanasema hivyo, mpaka 30, 35 hapo. 35 inasemekana ni kijana mdogo. Na ndio maana katika 1 Timothy chapter 4 verse 12, hiyo ndio tu verse ambayo leo tumeandika. 1 Timothy chapter 4 verse 12 inasema, let no one despise your youth. Inasema let no one despise your youth. Haya, niko karibu kumaliza, kama umeboeka, ni masaa imebaki dakika 2. Sawa sawa, tumeandika hiyo 1 Timothy chapter 4 verse 12. Let no one despise your youth. So vijana, msijisikie mtu anawaambia kaeni chini, hauwezi kutuhubiria. Kama maombi haya ambayo tunakuja Jumapili ambayo inakuja. By the way, hicho kikundi chetu tunakiita the nini? Remnants, si ndio? Jina ilikuwa imepotea. Tunajiita the Remnants. So maombi ya the Remnants Sunday tutaongozwa na Magi. Magi, Bwana asifiwe. Nisalimie tu na mkono. Inua vizuri watu wakuone. Si unaona hapa tuna train youth, hata sisi ni kama tu vile Paulo alikuwa na train Timothy. Hata tatuongoza sisi ni wazee, lakini tunapatia vijana nafasi waweze nao kushine. Wakati mwingine Magi atakuwa mhubiri mkubwa. Kwa hivyo vijana, mimi nawasihi katika jina la Yesu, mkuwe mstari wa mbele. Na kanisa ambalo haina vijana haina kesho. Kuna kanisa ingine nilikuwa naambiwa iko na wazee watano. Na ninashindwa, kanisa kila Sunday iko na wazee watano na iko hapa tu Landless. Kama mlikuwa mnafikiria ni story na wapea, iko hapa Landless. Na yule mmoja anashiriki, mshirika wake ni rafiki yangu. Huwa namwambia sasa, si huko kuna baridi sana, si ukuje huku kwetu. Wazee watano ati wakiimba ukiwa huko nje unasikia tu bass ndio inatikizika. Mungu aliumba mambo amechanganya vizuri. Sauti ya wamama ina blend vizuri sana wakati bass pia inatoka. Na hata wimbo inapendeza, si ndio? Kwa maana wamebarikiwa na huo uimbaji. Kwa hivyo tumemaliza kuangalia Timotheo alikuwa nani na vitabu zake zinaongea ni kama outlining the books of Timothy. Kwa hivyo tuanza Jumapili tutaangalia, tutaanza hiyo sasa Bible study ya First Timothy, tuende na tukimaliza tuende Second Timothy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tuombe ndio tuweze Funga. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, vile umekuwa nasi tangu tuamke mpaka dakika hii. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asante kwa mapenzi yako juu ya maisha yetu, kwa kutujua na majina yetu, hiyo kwamba unatupatia kile ambacho tunastahili. Asante Bwana kwa yale ambayo tumejifundisha siku ya leo. Jina lako liweze kuinuliwa na kusifiwa. Ni asante Bwana, hata wakati tunaingia katika ibada ya siku ya leo, uwe pamoja nasi Bwana. Utubariki na ututendee mema. Bariki kila mmoja atahusika, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bwana wabariki. Amen. Basi anayeongoza ibada, karibu.